Okay, bwana, karibu tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Ukitazama mbele unaona nyumba ya maajabu. Unavyoambiwa kwamba vijana uchawi wanalisishwa, basi hiki ni kijiji ambacho kina uchawi wa hatari mno. Kuna kijana mdogo sana ameachishwa chuo huko Uingereza kwa ajili ya kuja Tanzania kulisi mikoba ya babu. Basi ukitazama kwa makini, naomba nikuoneshe, hiki ni kijiji cha maajabu. Nyumba zote ni za maajabu, lakini watu wanaishi na wake zao na wanaishi safi kabisa. Unatazama huko, unaona humu wanaishi watu. Wewe usije ukasema ni nini, lakini wanaishi watu. Na hapa tunaenda tumeambiwa kwamba ndani ya hii nyumba kuna kijana ambaye amerithishwa mizimu na babu yake. Tunaenda kupiga naye story. E bwana, unavyoambiwa vimbwanga, tashtiti, madudu yapo katika hii nyumba, na huyu dogo amekubali kufungiwa mmo. Mimi nakwambia kwamba kina dada, jaribuni kumuokoa huyu kijana. Kijana ni HB, ana sifa zote, lakini kikubwa kabisa ambacho cha kushangaza watu wengi kwamba amerithishwa mikoba na babu yake. Basi ungana na mimi ili uweze kupata taarifa hizi. Ngoja nisogee karibu. Okay bwana, karibu tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Wewe ambao hujasubscribe, nishakwambia kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu atakavyokuwa hewani. Unayemwona ni bwana mdogo ambaye sasa amerithishwa mikoba ya uchawi huku kijijini. Hili ni balaa zito. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification soon habari zetu atakavyokuwa hewani. Bwana bro, habari vipi?
Mambo poa kabisa.
Naona ni kijana mdogo, handsome boy kabisa. Ilikuwaje ukalisi mikoba? Labda tupe story, yani ilikuwaje ukalisi mikoba ya uchawi na upo kwenye jengo ambalo halieleweki kabisa? Umetoka jijini Dar es Salaam, tunaona ulikuwa unakaa eneo ambalo lina magorofa ya kutosha huko Mbezi, lakini imekuwaje sasa umekuja huku kijijini?
Kwanza kabisa niseme utoe hiyo kauli ya kwamba jumba sio zuri au mazingira sio mazuri. Yaani wewe unavyoona hivi ni bonge la nyumba, kama yani vile tunasema kama zile nyumba za Kigamboni Dar es Salaam hivi.
Ili jengo lilivyokaa lina nyufa kibao, tunaliona ukitazama kwa nje limevunjika kama lilipitiwa na mipango mji. Kwa nini na wakati huku ni kijijini?
Hii ni nyumba kama unavyoona, lakini niende moja kwa moja niseme kwamba chanzo kabisa cha kupewa hii mikoba, mimi sikuwa na nia ya kubeba mikoba wala nini, ila tu babu yetu alikuwa yani kwenye familia kidogo, yani ni kama vile alikuwa amenipenda mimi. Yani aliangalia watoto zake wote akaona hamna mtoto wa kumpa uchawi.
Ndio.
Sasa siku moja akawa ameniita mimi akaniambia, mjukuu wangu, mimi nataka nikukabidhi kitu cha urithi. Sasa cha urithi. Sasa mimi nikawa najiuliza kitu cha urithi babu ni kitu gani? Mbona mimi sikuelewi babu. Katika kunieleza ikaja kuonekana ni mikoba ya kichawi.
Ndio, ndio.
Sasa nikawa napiga hesabu, sasa mimi niwe mchawi mimi babu, mtu mwenyewe mimi kijana afu akishua nini umeona? Afu nikawa sienda hivyo vitu, nikawa sielewi kabisa. Lakini sasa babu hakuishia hapo kunishawishi kubeba ile mikoba.
Ndio.
Akawa ananiita sana mara kadhaa, akiumwa, akilazwa hospitalini, ananiita, tukienda kumwangalia pale kitandani, anawafukuza wote, ananiacha mimi nibaki peke yangu.
Ndio.
Nikibaki mimi ndo anakuwa ananielezea. Sasa siku moja tukawa tupo tu nyumbani, nimeenda kumwangalia, akawa ananisimulia kwamba babu, huu mkoba ni mkoba mkubwa sana. Ni mkoba utakao kufanya uwe kiongozi kwenye hii familia.
Ndio.
Sasa nikawa napiga hesabu, kuwa kiongozi kivipi? Mbona mi babu sielewi kabisa hayo mambo unaonielekeza hayo, mimi siyaelewi. Babu akawa anasema, mjukuu wangu, yani jilazimishe uelewe, fanya juu chini ufanye nini?
Uelewe.
Uelewe. Nikasema, babu mimi kwa kweli mimi kuelewa mimi sielewi. Wakati mwingine nilikuwa napata hasira naondoka. Siku moja akaniambia, hebu nikupe sifa mojawapo ya huu mkoba. Umeona? Sifa mojawapo ya ule mkoba akawa amechukua ameushika mkononi. Kuna maneno fulani akayaongea ongea, akayaongea ongea. Kuna vitu nikaona kama kweli vinabadilika kwa wakati huo.
Na sasa babu, mkoba unawezaje? Alafu mkoba wenyewe ni mchafu, unawezaje ukawa na vitu ukaleta vitu vizuri kama yeye hivi naona eh. Sasa nikajiuliza, babu, huu mkoba mimi mbona sielewi? Kwa kuwa akawa ameshawahi kuniambia vile, mimi nikamwambia babu, mimi nitafikiria kuchukua mkoba, mimi siwezi, nitafanya nini? Nitafikiria. Sasa siku moja nikawa nipo sehemu, jaribio la kwanza la kulisishwa kilazima ule mkoba. Wakati nipo pale yale mazingira, nilikuta tupo tu na washikaji kijiweni tumekaa, ule mkoba nikaona umetoka juu. Ulipita upepo vuu, ile nimefumba macho nafumbua nikakuta mkoba huo umedondoka. Sasa ule mkoba mimi nikawa na ufahamu. Washikaji wakasema bana, mikoba mingine sio ya kuokota sijui nini nini, wakawa wanaongea ongea kashfa pale kuhusu ule mkoba, umeona. Lakini mimi kwa sababu na ufahamu nikaubeba. Nilivyoubeba nikawasha pikipiki nikaondoka. Umeona? Wakati naondoka sasa nikawa nimeuweka labda kwa nyuma hivi kwenye pikipiki na upeleka kwamba ngoja nimpelekee babu, umeona? Nafika pale uwanjani mkoba siuoni. Umeona? Lakini naufahamu kabisa mbona huu mkoba kama babu alishawahi kunionyesha. Nikaona siuoni. Sana napiga hesabu. Sasa nikawa naogopa kwenda kumwambia babu kwamba kulikuwa 1 2 3. Nikawa naogopa. Sasa wakati niko pale uwanjani, babu akatoka nje akaniambia mjukuu wangu njoo ndani. Umeona? Alivyoniita ndani nikaenda. Sasa nimekaa pale naogopa, nawazia sasa nitamjibu nini mkoba kama niliuweka hivi, ataona kama nimeudharau nini. Nilivyofika pale akawa ananisimulia sasa. Ananiambia kwanza mjukuu wangu nakupa hongera kubwa kwa ujasiri. Nikamwambia babu ujasiri gani? Akamwambia yani ulichokifanya wewe, mimi kipindi napewa hii mikoba nilishindwa kabisa. Nikamwambia kitu gani? Akasema unajua huwezi ukaokota mkoba mchafu mbele ya rafiki zako, afu watu mna wazi fulani, yani ukabeba kitu kichafu chafu tu eti unakisamini.
Mbele ya demu wako.
Umeona? Sasa nikasema babu bwana, mi ule mkoba kwa sababu tu ulishawahi kuniambia una sifa 1 2 3. Mimi nikajua tu labda upepo umebeba, umekuja na upepo, nikauokota, nikawa nafanya nini? Nakuletea. Sasa katika kukuletea nikaona tena kwenye pikipiki umeyayuka siuoni. Akaniambia unauona huo hapo? Nikakuangalia na uona wewe pale. Sasa umekujaje huko? Ndo akaniambia sasa unakataa kitu chenye thamani sana. Yaani huu mkoba una uwezo wa kusafiri maili ndefu ukiongea, ukiuambia tu maneno yako. Yaani unaweza ukauambia neno lolote lile, labda unataka nini, ukakusaidia huu mkoba.
Na labda kipindi ambapo upo mdogo mlishawahi safiri labda na babu kupitia huo mkoba?
Wakati wa udogo sijawahi kabisa. Yaani sijawahi sema, yani kwa sababu mimi kweli ni sio muongo. Yaani mimi nilikuwa sipendi kabisa kubeba ule mkoba. Nilikuwa sipendi la, yani nilijikuta tu yani wakati ule. Sasa unajua vijana wakati mwingine tuna tamaa za maisha mazuri, umeona? Kwa hiyo kwa sababu aliniambia hichi kitu kina uwezo kikakufanya 1 2 3. Nikasema ngoja nibebe. Na hata hivyo yani huwezi amini nina nyumba, yani nina nyumba kubwa kama 5 hivi. Kubwa.
Lakini kwa nini sasa ukae kwenye hili jengo hili la?
Sasa huu mkukaa ni masharti kwa sababu babu alishasema kwamba yani ukiuchukua huu mkoba kitu cha kwanza, vitu vizuri utakuwa navyo. Ila sharti la kwanza ambalo hutakiwi kulivunja, usije acha kuithamini hii nyumba.
Tumesikia unamiliki magari mengi, nyumba kama ulivyosema range tumeziona kwenye ile nyumba yako ambayo ipo kule chini. Ni zipo za sasa kwa nini mkoba umeanza tena kuukata? Kwa nini yani mkoba uliukata?
Yani mkoba mimi kisa kinachofanya ni ukatae ni kwamba vitu vizuri unavimiliki lakini vinakuwa kama kwa ajili ya picha tu yani.
Kivipi sasa kwa ajili ya picha? Hebu tupe hapa kwanza kidogo fundisho.
Sababu jambo la kwanza, masharti. Masharti ni magumu. Kwa sababu huwezi ukaona kama unavyoona hili jumba hili. Yaani ndo natakiwa nilale huko.
Yes.
Nizurure, yani kwenye hizo nyumba kali nitaenda nashinda mchana tu, lakini kulala lazima nilale humu kwa sababu humu ndo kwenye vikao ambapo ndo tunafanyia vikao humu. Kwa hiyo wale watu wote ambao babu aliniachia mimi kama ndo kiongozi wao tunakutania hapa. Kwa hiyo usiku lazima niwepo hapa.
Hawa watu hebu tupe kwanza, hawa watu ni watu wa kawaida au unazungumzia misukule?
Watu naowazungumzia na maana nazungumzia wachawi wenzangu.
Wa hiki
Yani wanachama wenzangu. Lazima tukutane hapa. Na mimi ndo kama kiongozi kwa wachawi wote hapa kijijini, mimi ndo kama kiongozi.
Sasa kijana mdogo unaokuaje kiongozi kuwaongoza wazee kwenye uchawi?
Babu mwenyewe ndo alivyoona, kwa sababu babu alikuwa kiongozi, na babu wakati yeye anakufa afu alivyoona yeye hakuna mtoto yoyote ambaye anaweza akamwachia huo mkoba. Na hakuna mtoto ambaye alikuwa jasiri kama mimi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi sana babu tulikuwa hata tukitembea tukienda msituni humo tunatafuta tafuta dawa, babu alikuwa anaona kabisa kwamba huyu mjukuu wangu ni jasiri kuliko wajukuu zake wote, yani watoto zake wenyewe akawa anaona hamna jasiri, umeona. Kwa hiyo yeye akawa anaamini kabisa kwamba mimi ni jasiri, umeona, na hiyo mikoba akawa anaamini kabisa mimi ndo inanifaa. Kiukweli alivyoonea yeye ndo ilikuwa hivyo yani.
Labda una mke kwenye hili swala, maana hapa sehemu kama hii mke hawezi akalala, labda una mke.
Mke naye na naishi naye kwenye ile nyumba ambayo ipo mtaa fulani hivi unaitwa Mtakuja. Ehe, ndo naishi naye pale, lakini yeye hafahamu kitu chochote kuhusu mimi.
Lakini tumesikia pia wewe una mke ambaye ni jini, ambalo jini unaishi nalo humo ndani. Je, ni kweli?
Of course kwenye hiyo nyumba sasa isiyoonekana, hiyo ipo chini ya bahari. Huko ndo nakoishi naye huyo mke ambaye ni jini sasa.
Na labda huyo jini mmezaa naye watoto?
Tuna kule ujinini chini ya bahari na watoto watatu, huku kawaida na watoto wawili.
Je, na ni kwa nini sasa ishu ya uchawi, yani ushirikina ambao mnaufanya, huyo jini anakuwa ni binadamu wa kawaida au anakuwa ni mtu alikufa huku duniani alafu mnakuwa naye?
Jini hauwezi ukasema ni mtu aliyekufa duniani akaja kule, kwa sababu mtu aliyekufa duniani hana maisha yanayoonekana katika uhalisia. Lakini jini ni kiumbe ambacho Mungu mwenyewe alikiumba kiwepo, lakini kinakuwepo katika ulimwengu usioonekana kwa macho ya mwili. Yani wale wenzetu ambao wanakuwa wana imani zao ndo wanaweza wakashuhudia kwamba jini ni kiumbe gani, lakini na wao ni mfano wa binadamu, ila ni kiumbe ambacho hakiwezi kuonekana kwa macho ya kawaida.
Unapenda sana uchawi labda katika maisha yako?
Mi uchawi kweli niseme siupendelei sana, kwa sababu muda mwingine muda mwingine unatutesa. Yaani muda mwingine unakuguide, unataka umwage damu hata zisizo na hatia. Kwa hiyo mi uchawi kiukweli siupendelei.
Bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Chao mpaka wakati mwingine, tunaendelea kupiga story na bro hapa.